Katika chaneli yetu ya Mido Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Also love that Diamond Platnumz is a part of this, an amazing Tanzanian artist.
Aha, hii ndo maana halisi ya kupeleka muziki wetu duniani. Bongo Flava inaenda duniani sasa, na Diamond Platnumz anakuwa balozi mzuri sana wa muziki wetu wa Bongo Flava duniani, anaupeleka kimataifa zaidi kwa vitendo, sio kwa maneno. Maana kuna baadhi ya wasanii wanadai kwamba wanautangaza muziki wetu kimataifa, lakini kwa mdomo, sio kwa vitendo. So Diamond Platnumz anafanya kwa vitendo. Ebane, sidhani kama kuna mtu amfahamu Alicia Keys. Alisha kufanya ngoma nyuma kadha wa kadha. Kwa wale wahenga wenzangu watakuwa wanamfahamu vizuri, ngoma kama No One, No One, No One ngoma kama Girl on Fire na ngoma nyingine kadha wa kadha kama Falling na ngoma nyingine ambazo alishawahi kuzifanya huko nyuma na zikawa ngoma kubwa sana. Ameshawahi kushinda tuzo kubwa duniani kama za Grammy mara nyingi kupita maelezo. Ni mshindi wa tuzo za Grammy mara kama zote, so ana heshima kubwa sana kwenye kiwanda cha mziki wetu, sio huko nchini Marekani tu bali duniani kote kwa ujumla. Tarehe 18 ya mwezi Septemba mwaka huu 2020, Alicia Keys aliachia albamu yake mpya iliyokwenda kwa jina la Alicia. Aliipa jina la Alicia. Albamu hiyo ilikuwa ina ngoma 15. Ameshinda tuzo za Grammy mara 15 na jumla ya ngoma kwenye albamu yake ya Alicia ni ngoma 15. Nimependa sana hicho kitu. Ameshinda tuzo za Grammy mara 15 na ngoma zake zote katika hiyo albamu yake mpya ya Alicia ni ngoma 15. Kulikuwa kuna ngoma kama Truth Without Love, kulikuwa kuna ngoma kama Time Machine, kulikuwa kuna ngoma kama Underdog, lakini ngoma nambari 4 ilikuwa inaitwa Wasted Energy featuring Diamond Platnumz. Kulikuwa kuna ngoma kama You Save Me, kulikuwa kuna ngoma kama Perfect Way to Die, Good Job na ngoma nyingine kadha wa kadha. Ila napenda kujuza kwamba kwenye hiyo album ngoma ambayo imetokea kupendwa zaidi ni ngoma nambari 4 Wasted Energy featuring Diamond Platnumz. Sio tu hapa East Africa bali duniani kote kwa ujumla. Cause ina ladha fulani hivi ya kipekee, ina kama regelege fulani hivi ndani yake, alafu the way ambavyo Diamond Platnumz amepita humo ndani sio mchezo. Sasa Alicia Keys bana amenyoosha mikono juu na kumwagia sifa kama zote nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz wakati anaiongelea hiyo ngoma ya Wasted Energy. Amependa sana uwepo wa Diamond Platnumz kwenye hiyo ngoma ya Wasted Energy na kumuita Diamond Platnumz ni an amazing artist from Tanzania, ni msanii wa ajabu mwenye maajabu yake kutoka nchini Tanzania aliyeingia ndani ya hiyo ngoma na kuibariki ngoma hiyo na aina yake ya utofauti kabisa ya uimbaji. Anadai kwamba hiyo aina ya uimbaji ni unique style, ni aina ya tofauti kabisa na kipekee ambayo anayo Diamond Platnumz. Aliingia akaimba sekunde chache sana, lakini watu wengi wamependa the way ambavyo Diamond Platnumz amefanya hayo maajabu ambayo watu wengi hawakuyategemea, na hapo amepewa muda mfupi tu, just assume angepewa kama dakika kama moja hivi au sekunde 45, unahisi angefanya maajabu gani ndani ya hiyo ngoma ya Wasted Energy? Lakini kubwa zaidi ni kwamba Diamond Platnumz amethibitisha uwepo wa balaa lao lingine, ngoma yao nyingine ambayo itatoka siku za hivi karibuni. Amepost kupitia ukurasa wake wa Instagram clip hiyo ambayo inamuonyesha Alicia Keys akimwagia sifa na kuandika caption ifuatayo: "This means a lot to me, Queen." Hiki kitu kina maana kubwa sana kwangu Queen. "Working with you was a dream come true." Kufanya kazi na wewe ni kama ndoto zangu zilitimia vile, zimetimia vile. "And I can't wait for the world to hear what we still have in the store." Nina hamu sana na nina shauku sana dunia nzima ijue vitu gani viko kwenye store yetu ya ngoma. So anamaanisha kwamba kuna mizigo still bado ipo katika store yao yeye pamoja na Alicia Keys. Anamuita Queen. Akaweka hashtag Wasted Energy track number 4 on Alicia album, akamtag Alicia Keys. Stream, share and download na kuweka emoji za fire. Usivute sigara Shelly.
Ebane, so amemshukuru Alicia Keys kwa kutambua mchango wake na kuthamini kile kitu ambacho amekifanya kwenye hiyo ngoma ya Wasted Energy ambayo ni track number 4 kwenye album mpya ya Alicia Keys inayoitwa Alicia. So ameshukuru sana kwa Alicia Keys kutambua mchango wake na kuona kitu ambacho amekifanya ni kikubwa sana kwenye hiyo ngoma ya Wasted Energy. As I told you, hii ndo maana halisi ya kupeleka muziki wetu duniani na hii ndo maana halisi ya kutangaza muziki wetu kimataifa zaidi. Alicia Keys amenyosha mikono kwa kile ambacho amekifanya Diamond Platnumz kwenye ngoma hiyo ya Wasted Energy na the way ambavyo ngoma hiyo imepokelewa na mashabiki wengi wa muziki mzuri duniani. Unajua kuna baadhi ya watu baada ya ngoma kutoka wakaanza kusema Mido Simba bana, mbona ngoma ya kawaida jamani? Hii ngoma ina utofauti wa aina yake, that's why imetokea kupendwa na watu wengi sana duniani. Tumeona watu wengi mashuhuri wakijirecord video clip wakiimba ngoma hiyo. Tulimuona yule official DJ wa Jay-Z Jigga akiimba pia ngoma hiyo, na watu wengine mashuhuri maarufu kadha wa kadha wametokea kuipenda ngoma hiyo inayoitwa Wasted Energy ya kwake Alicia Keys featuring Diamond Platnumz. Kwa wale ambao wanachukulia poa au wanamchukulia poa Alicia Keys, jamani, pengine wamekuja kuwa wajanja ukubwani au pengine ni watoto wa mwaka 2020. Kozi hata kama umezaliwa mwaka 2000, hata kama umezaliwa mwaka 2002, lazima hizi ngoma umezisikia. Zilikuwa zinapigwa hadi miaka hiyo, huwezi ukaacha kuzijua hizi ngoma, zilikuwa zinapigwa sana. No One, Gone Fire na ngoma nyingine kadha wa kadha. So kitu ambacho nilikuwa nahitaji kujuza ni hicho. Alicia Keys amemnyoshea mikono Diamond Platnumz na kumwagia sifa kama zote nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz. Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, sehemu in comment section. Jina langu naitwa Mido Simba, till the next time.
Usushi, Mashamufe, Nuksi, Kudadadeki, Mawifi, mpaka maex, Mikosi, Kanyaga, kanyaga tuone. Kanyaga sana, kunitumia mipicha pigo gani? Kabisa rusi. Kanya, usushi, Mashamufe, Nuksi, Kudadadeki, Mawifi, mpaka maex, Mikosi.